Mabadiliko makubwa katika uongozi na muundo wa shirika hilo. Akizungumza mjini Kericho, mjumbe wa bunge la kaunti anayewakilisha Kapsoit, Paul Chirchir, aliwaongoza wakulima katika kueleza wasiwasi wao kwamba uwenyekiti wa KTDA unapaswa kuzunguka kati ya maeneo ya shirika hilo, mashirika na magharibi mwa bonde la Ufa. Wakulima walisisitiza kwamba eneo la magharibi mwa bonde la Ufa ambalo linazalisha chai nyingi zaidi inayouzwa katika mnada wa chai wa Mombasa halijawahi kushika nafasi ya uwenyekiti.
Aya.
Kele nam sokitu kalyan chu.
Chechu kibore speciality.
In the tea sector that have not been addressed. We hope that immediately after the elections of KTDA factories, the new leaders will implement the Tea Act 2020 so that the reforms that were proposed are in the Tea Act 2020. One, the agency fee should be reduced from 2.5% to 1.5% so that farmers make value for money. Number two, employees of KTDA who work in factories should be paid by KTDA and not the farmers. So number two, the brokerage fee. The brokerage fee should come down. Number three, each factory should operate their own bank account. When tea for a factory is sold in Mombasa, the proceeds should go directly to the account of the relevant factory. Number five, separation. Satellite factories should be given independence to operate on their own.
Bila shaka tukiachana na masuala hayo ya KTDA, nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo ambazo zinazojiri kwa sasa.